Wanapisha mbele hapo pashakwa kubaya, muda mchache unalia huko unasimulia, wanasema mbele mbele yao, na hiyo mbele mbele yao bwana, timu zetu kutoka hapa Tanzania kwa maana mnyama Simba Sports Club akisafiri usiku wa jana kuelekea kule Angola kwenda kuwavaa Petro Atletico ya Angola, lakini Young Africans akisafiri umbali mrefu mpaka kule Morocco kwa ajili ya kucheza mchezo wa maamuzi kati dhidi ya FAR Rabat. Bwana, niko na Mchome Mapovu, mtaalamu wa VAR, bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba, akiwa amezingatia engo. Bwana vipi mtaalamu?
Mwanangu, engo inazingatiwa kwanza kwa hela.
Ndio.
Yaani kama una hela kuzingatia engo utaona uchafu.
Ndio.
Kokoto ili. Yeah.
Limekubali.
Limekubali.
Bwana, tuanzie pengine na Young Africans alisafiri juzi kuelekea Morocco kule, akafika mapema, anajiandaa na mchezo dhidi ya FAR Rabat. Ni mchezo wa fainali kwenye kundi hili, ni mchezo wa maamuzi kwenye kundi hili. Manake kama Young Africans anakubali ushindi, anafungwa ushindi wa mabao mawili na FAR Rabat, manake safari yake itakuwa imeishia hapa. Kama atapata matokeo ya sare, atakuwa ameliacha kundi bado hai. Kama atafungwa kwa bao moja, kundi atakuwa hai. Akipata ushindi, manake ana nafasi kubwa zaidi ya kusonga hatua ya robo finali. Tuanzie na Young Africans kwa namna ambavyo umeangalia performance yao, lakini ukitazama na namna performance ya FAR Rabat, lakini uzani wa FAR Rabat na uzani wa Yanga kwa maana quality, ukiangalia unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Mchome Mapovu.
Na mimi kwa upande wangu bwana, quality ya Yanga na FAR Rabat ni tofauti. FAR Rabat anaingia uwanjani, yuko nyumbani, lakini anaenda kama underdog kwa sababu kilichomkuta Ahli Zanzibar amekiona. Bonge la performance, bonge la game, umeelewa? Kosa kosa kibao. Kwa hiyo FAR Rabat hatoenda anajiamini kwa asilimia hata 30. Anaenda pale kama underdog na anaenda pale akiamini kwamba akipata sare kwake ameshinda.
Ndio.
Yaani mechi FAR Rabat akipata sare inabidi afanye sherehe kubwa kwa sababu anakutana na Yanga ambaye anahitaji kufuzu, Yanga ambaye anahitaji kuheshimisha taifa. Unajua Yanga ndio timu pekee ambayo
Na wanapata faida ya kutokuwa na mashabiki uwanjani.
Yanga ambaye anatamani msimu ujao abebe timu zingine 4.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga ambaye mwakilishi pekee kutoka Tanzania anayebaki katika michuano ya CAF. Kwa hiyo FAR Rabat atakutana na mpira ambao hajategemea. Kwangu mimi kwenye huo mchezo bwana, tukiweka ushabiki pembeni tukaja kwenye reality, Yanga anashinda goli kuanzia 3.
Tatu.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja, quality ya makocha, umeelewa vizuri, management kwa ujumla,
Maana quality ya makocha kwenye uwezo wa kimbinu sasa.
wa kimbinu, kocha wa Yanga yuko vizuri kuliko kocha wa FAR Rabat. Tunaona mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie, umeelewa vizuri, yaani FAR Rabat kashinda kwa mbinde, yaani kwa mbinde, dakika za mwishoni unamwangalia unasema astaghfirullah, huyu akikutana na Yanga kuna goli 3 plus.
Ndio.
Kwa hiyo I believe Yanga anaenda kutafuta matokeo ya alama 3. Hakuna matokeo yoyote ambayo Yanga anayataka yoyote zaidi ya ushindi, na ukizingatia wana kiongozi mwenye mipango. Unajua mpira wa Afrika nao inabidi uwe na mipango. Nje ya uwanja mipango iwepo, uandae wachezaji kisaikolojia nje ya uwanja. Engineer anaweza kufanya hizo kazi zote. Kwa hiyo I believe heshima yake alionayo Afrika, hata refa maamuzi atakayoyaamua yataendana na haki ya mchezo.
Kitu ambacho hapo nimekunukuu umesema Young Africans ana uwezo wa kupata mabao matatu plus kwenda juu. Kitu ambacho kinakupa jeuri kukuaminisha ni fomu ya Young Africans akicheza katika viwanja vya ugenini. Sasa hivi tunaona hata michezo mingi, hata fainali aliweza kuibuka na ushindi kule, kukiwa na tension kubwa akapata matokeo. Lakini mpira wa Afrika watu wanasema kila mtu huwa anatamba kwao. Kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba Young Africans ana uwezo wa kwenda kupata matokeo, kwanza alama tatu, lakini pia kupata ushindi wa mabao mengi kwa maana 3 plus kama unavyosema?
Cha kwanza Yanga pale wanacheza neutral ground kwenye mechi ambayo haina mashabiki. Ina maana ukisema Pacome piga pasi, Pacome anasikia. Umeelewa? Ukisema Okello tani, Okello anasikia. Kwa ni aina ya mechi ambayo Yanga yeye aamue, kwa sababu kwanza FAR Rabat mwenyewe anakuwa kama yupo ugenini.
Ndio.
Anacheza na mechi hana mashabiki, hana nani. Yanga mwenyewe akienda na mashabiki wake, ina maana Yanga ndo anakuwa na mashabiki uwanjani. Nadhani Yanga kuingiza mashabiki anaruhusiwa.
Alifungiwa si FAR Rabat.
Ndio.
Kwa labda mashabiki wa FAR Rabat wavae jezi za Yanga waingie uwanjani. Lakini I believe Yanga hiyo mechi kivyo vyote kilolote anashinda kwa sababu ana kila sababu. FAR Rabat hawana Pacome, FAR Rabat hawana Allan Okello, FAR Rabat hawana Maxi Mpia Nzengeli, hawana Mzize, hawana Dupe. Dupe?
Depo.
Depu, mimi nataka Dupe. Depu, sasa kwa nini asishinde? Kwa hiyo Yanga ana kila sababu ya kushinda mchezo kwa sababu kwanza Yanga anataka kufuzu. Kitakachomkosti yule FAR Rabat anakutana na Yanga anataka kufuzu. Kisha mkutaga hapa nani huyu nani Belouizdad. Belouizdad alikutana na Yanga anataka kufuzu. Yanga akitaka kufuzu ni timu nyingine. Ile spirit ambayo tulikuwa nayo Simba zamani kwamba kwenye michuano ya kimataifa Simba ni mwingine, Yanga ameizidisha mara 1000. Linapokuja swala la kimataifa, kiukweli Yanga ni mtu mwingine. Itakuwa ni fedheha Yanga kutolewa akiwa na alama 4 tena nafasi ya pili. Itakuwa ni fedheha kubwa. Nadhani hiyo fedheha mwenyekiti wa vilabu Afrika hawezi kuiruhusu. Kwa Yanga anaenda kule anachukua alama 3, anakuja JS Kabylie Guantanamo Bay, anamalizana naye Yanga robo finali, anacheza cheza pale huyo finali wanakipiga na Ahly. Yanga lolote linaweza katokea akaleta ubingwa wa Afrika Tanzania Anaenda kutanza rekodi kwa sababu uwekezaji walioufanya.
kwa mara ya kwanza.
Unajua Yanga wanakuwa watangazi hela za ukweli, wanaogopa.
Kumbe ile ni booster kabisa ya kucheza finali.
Yanga wasemi hela za ukweli kwenye usajili.
Usajili wao wamesajili kwa gharama gani?
Wanaogopa kwamba labda huenda hata TAKUKURU wakawachunguza. Unajua hivi vyama vya soka vinakuwa vina limit ya hela. Tunasikia labda Manchester City kapigwa faini kazidisha hela. Wanakuwa na limit. Kwa Yanga anakuwa anapunguza hela kwamba watu wasije wakashtuka kama katoa mabilioni ya hela, lakini ule usajili aliofanya kwa za ndani nilizopokea ni wa hela ndefu sana. Yaani tajiri alisema nataka hii timu niione finali. Wakamuuliza una hela? Akaambia mimi unaniuliza swala la hela GSM? Nyie semeni mnataka nini? Akaambia tunamtaka yule yule yule, akusanya weka. Na unaangalia waliokuja wanachachu. Unajua tofauti ya Yanga na vilabu vingine vya Tanzania. Yanga akifeli kusajili haoni aibu kupiga panga. Na anayekuja anaonesha kabisa aliyetoka na aliyekuja, bora aliyekuja.
Kwa dirisha kubwa walifaulu walifeli.
Dirisha kubwa alifaulu, lakini wachezaji waliokuja walifeli kudeliver kile Yanga alichokuwa anakihitaji. Musa Balakonte akitua pale Simba panga pangua first 11. Yule Momo Dumbia. Momo Dumbia yule akitua pale Simba panga pangua first 11. Unajua, unaona kwa mfano sisi Simba, huyu mtoto wa Abraham Morris kila mpira anaopata anataka apige mzungusho. Hadi kwenye sita anataka apige mzungusho. Mwisho wa siku anapiga nje kila mipira kwa sababu amekalili ndizi kevu kevu kevu. Kwa yule dogo anavyocheza, ukimwangalia Momo Dumbia anavyofanya pale Simba first 11. Walioachwa wameshindwa kuendana na kiwango cha Yanga, sio kiwango cha mpira wa Tanzania. Kwa mpira wa Tanzania wale wachezaji Yanga waliowasajili dirisha kubwa, vilabu vyote wanaenda first 11. Lakini Yanga wameona hawa hawawezi wakatupeleka fainali kwa sababu target ya Yanga sio ligi. Target ya Yanga ni fainali. Yanga angekuwa na target ligi, wala wachezaji asingewauza kwa sababu hakuna wa kupambana naye kwenye ligi ya NBC. Target ya Yanga ni fainali ya CAF Champions League. Kawaangalia hawa kaona hawa hapana. Hawawezi wakanipa ubingwa wa Afrika. Wanaweza wakanipa ubingwa wa NBC lakini sio ubingwa wa Afrika kwa sababu sisi tumefungwa na Yanga. Usajili si ndio ule? Au kuna usajili mwingine? Si wale wale kina Momo Dumbia. Tulifungwa hapa dabi. Ufunguzi wa ligi. Sasa. Kwa hiyo sasa ina maana wale wachezaji walikuwa na uwezo wa kutupa wa kuwapa Yanga kombe la NBC.
Mnyama Simba Sports Club akisafiri mpaka kule Angola kucheza na Petro Atletico ya kule Angola. Kwa namna ambavyo tunasema kama mahesabu yao mnyama yashakataa, kwa maana walipata sare, kama wanaenda kukamilisha ratiba, lakini bila shaka watakuwa wanataka kutunza heshima yao kwenye michuano hii, kwa maana ya kupata sasa hata alama 6 wakijumlisha na moja ambayo walikuwa nayo, wanamaliza wakiwa na alama 7. Kitu gani ambacho unaweza kusema ukiangalia Petro alivyocheza mchezo wao uliopita, nadhani ulitazamia ukiwa Zanzibar kule, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mi kwanza kinachonifurahisha kwenye hili kundi, asiyefaa kafaa, mtu sio nyau. Kipindi makundi anapangwa, wallahi nimekaa hapa, Mungu ndo anajua. Shabiki wa Simba wote Tanzania na duniani walikuwa wanapanga. Wa kwanza Esperance de Tunis, wa pili Simba, wa tatu Petro, wa nne Stade Malien. Yaani Stade Malien alikuwa wa mwisho. Umeelewa? Baada ya game kuchezwa ikapigwa nyuma geuka.
Wa kwanza na kwa mwisho.
Wa kwanza anakuwa mwisho, wa mwisho akawa kwanza, wa pili akawa wa pili kutoka chini akawa wa pili kutoka juu. Kinachonihuzunisha zaidi kwenye ile kundi, kila timu anaitazama Simba kama timu ambaye anaweza akapata alama 6.
Kibonde manake.
Kibonde. Hata hawa Esperance walikuwa wameziokota 6 kwa sababu wapata penati dakika za nyongeza, na penati ni half goal, lakini wakabutua juu. Kwa hiyo Petro anajua kabisa mimi ili nifuzu robo finali inabidi nichukue hizi alama 3 Nikiwa nyumbani kwangu, alama 3.
Nikiwa nyumbani.
Na Simba ukiangalia tunavyocheza hatuna uwezo wa kumzuia kwa sababu sehemu yenye uhatari kwa Petro ndio sehemu kwa Simba yenye udhaifu.
Eh?
Sehemu ambayo Petro ni hatari, Simba ndo tuna udhaifu. Safu ya ushambuliaji ya Petro, Simba kuna udhaifu. Unamwona tena Wilson Nangu ashampiga mabandage.
Enka hiyo.
Enka tayari pale kuna miezi miwili, mwezi. Umeelewa vizuri? Hapo sasa mbele anaenda kucheza Ismail Tule, tuhuzunike kidogo. Ismail Tule faza, beki anakimbia slow motion. Slow motion ule beki ukimwangalia, yani utasema Azam amerewind wakati ile mechi ndio live pale inaendelea.
Lakini alizima vizuri.
Alimzima nani? Baada ya kuingia Yesu ndo goli mbili zimepatikana.
Sasa makosa ya Kante.
Sawa sawa, lakini ni makosa yake, alishindwa kujiposition. Kante alipiga ile pass back pass kwenye namba. Alijua kabisa pale napoipeleka namba 4 ndo anapopatikana.
Yeye alimrudishia kipa.
Alipiga ile pass sio back pass kwa kipa. Kante alipiga nje ya boksi ambapo anapopatikana namba 4. Bahati nzuri au mbaya namba 4 ndo yule Ismail Tule akawa yupo on position. Jamaa yule Keita akaiwai akafunga. Kwa hiyo Tule tunaenda kumuona anaanza kwenye mechi ya Petro, na Tule kama unavyomuona ametoka uraiani, hana match fitness. Unamtoa huko ulikomtoa moja kwa moja, umemwacha kalamuka la bwa. Unamleta mchezaji ambaye alikuwa mtaani miezi 6. Mimi kuna moment zinaniingia feeling mbaya kuhusiana na Simba kwamba wachezaji wakifanya vizuri Simba wakai. Wewe ushafuatilia hiyo research? Mimi nimeifanya
Hebu nipe hiyo research mimi. Unieleweshe vizuri mimi.
Wachezaji wakifanya vizuri Simba wakai ni rekodi ya muda mrefu. Clatous Chota Chama aliwaka akaondoka, akarudi kapoa. Luis Miquissone aliwaka akaondoka, karudi kapoa. Tunakuja Sako aliwaka kaondoka karudi kapoa. Ukirudi hata hizi dirisha za karibu hapa, top scorer wetu yuko wapi? Anayemfuata top scorer yuko wapi? Mavambo aliwaka mechi kama mbili kakaa benchi. Tunakuja haya, ameuzwa Kalamu Kalabwa. Yaani mchezaji ukifanya vizuri Simba unakaa benchi au unauzwa. Elie Mpanzu Kibisawala. Hivyo nataka kuniambia kiwango cha Elie Mpanzu na Anicet Oura vinafanana? Lakini unaona kabisa Elie Mpanzu anawekwa benchi, anaanza yule. Yaani kama kuna watu ambao Simba ikifanya vizuri wanaumia.
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua top scorer unamuuza. Yanga yule pale Clement Mzize, zimekuja ofa ngapi?
Lakini wewe usikuwa unasema hawana kitu wote.
Nisikilize, Chongo ni mfalme wa vipofu. Wahenga washatuambia.
Eh?
Chongo ni mfalme wa vipofu, yani yule mwenye jicho moja yule afadhali kwa vipofu. Mpanzu kwa kiwango chake kwa ile group anakiwasha. Yaani Mpanzu ushatangulia goli 2. Eti ndio unamuingiza Mpanzu dakika za nyongeza. Yaani Mpanzu kukaa benchi aanze yule Anicet Oura. Yaani wale jamaa kipindi cha kwanza Mpanzu ana energy kwenye jua kali angewakimbiza. Kipindi cha kwanza unamtaja wa goli 4 5, unaingiza mabeki una relax. Elie Mpanzu zile ndio mechi za kumpa maxi. Blaza, Simba
Kwa nini unadhani mchezaji akifanya vizuri Simba, kwa wewe research yako, mtu wa kuingia deep?
Deep.
Nini shida?
Yaani shida pale kuna watu ambao Simba ikifanya vizuri hawapendi. Mimi bana, mimi Central kulala hata siogopi tena. Ukweli mimi nawaambia, mimi kulala polisi siogopi tena, ila ukweli nawaambia kuna wachezaji pale wakifanya vizuri wanaondoka. Wewe fuatilia. Yaani Simba imekuwa kama njia panda ya mafanikio ya watu. Yaani mchezaji akiwaka shwa, akiwaka shwa.
Yanga Afrika.
Yanga pale ukiangalia Pacome Peodoh Zouzoua wa moto hawakumzuia.
Wamemzuia.
Kwa nini Yanga wasimuuze? Kwa sababu klabu inahitaji mafanikio, kuna watu wanataka mafanikio. Simba mchezaji akiwaka kama hakula benchi anauzwa huyo. Sasa najiuliza hawa viongozi ambao wanatusimamia sisi wanataka nini? Na wakiuza wanaokujwa viazi, bora hata muogo una mzizi. Viazi wanaouzwa mwanangu. Hebu niambie nafasi ya Jean Charles Ahoua amekuja nani? Tunaambiwa huyo nani huyo mchezaji wa Jayrutty. Mpaka hivi nadhani sidhani kama kwenye squad kaondoka. Sidhani, sijaona jina lake pale. Halaki. Jean Charles Ahoua namba 10 top scorer wa ligi.
Mfungaji bora wa Simba unamuuza, wategemea nini? Timu anafunga nani sasa?
Wamemwangusha Libasse Gueye.
Nani sasa anafunga? Ile mipira inadondoka dondoka pale, Jean Charles Ahoua anapiga gandizi zile, kuna dada.
Mafriki.
Hatari! Yaani pale zile follow za nje ya box zote au unaogota nyavuni.
Inakusikitisha sana.
Inaumiza kwa sababu timu inaundwa kwa wachezaji wenye mafanikio. Jean Charles Ahoua hawezi kupata tuzo ya ufungaji bora akakubali kuwa chini msimu ujao ya goli 10, atapambana kulinda heshima yake. Leo mchezaji kawaka, watu wanapiga hela hivyo kaondoka.
MCHOME Mapovu, na bila shaka umefuatilia au tumesema ile interview, exclusive interview ya mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu yako Murtaza Ali Mangungu, umeifuatilia?
Vizuri vizuri.
Na bila shaka umeielewa.
Nimeielewa sana.
Nifafanulie kwa uchache mambo maeneo ambayo umemuelewa vizuri kwa namna ambavyo alizungumza kwenye ile interview yake.
Kwanza mimi nachomuomba mwenyekiti apunguze public sympathy, apunguze kutafuta huruma kwenye jamii. Umeelewa? Wewe ni mwenyekiti wa Simba, usituambie eti kuongea kanuni na kubana kati lawama unapewa wewe. Kuna moment sheria inapindishwa kwa niaba ya maslahi ya watu. Umeelewa vizuri Sadede?
Nieleweshe.
Mangungu anasema kwamba kuna vifungu kwenye katiba vinambana yeye kuongea. Umeelewa vizuri? Lakini Mangungu timu ikifanya vibaya yeye ndo anadhalilishwa. Kipi bora? Uvumilie udhalilishaji kwa kulinda vitu au kwa kumlinda mtu au useme wewe uwe safe? Kwa sababu leo hii Mangungu unaona ile dhahama iliyomkuta pale uwanja wa Taifa. Mimi moyo uliniuma kinyama. Niliumia. Kwa nini Mangungu unakutana na hizo zahama usemi? Leo hii kuna tetesi zinavuja kwamba tajiri katuma loan agreement, anataka watu wasaini deni. Umeelewa? Wewe kama mwenyekiti wa Simba toka.
Unawakilisha wanachama na mashabiki.
Wewe unatuwakilisha sisi, uwakilishi zile kanuni unazotuletea sisi ndio tunataka kujua mwenyekiti vipi? Ndio maana watu wanapata hasira wanataka kumpiga. Kwa sababu gani? Mambo yanayoendelea Simba usemi. Wewe Simba inafanya vibaya, watu wanafungwa sawa, wewe sio unayefanya sabu wala wewe sio kocha, si ndio? Lakini wewe ndo sehemu ya management, wewe ndo mwakilishi wetu, sema.
Yaani yeye ni kama mbunge.
Ye mbunge. Bana, sisi tumekuchagua wewe Mangungu, hujateuliwa na hizo katiba wala hujateuliwa nao viongozi, hujateuliwa, umeteuliwa na umechaguliwa na wanachama. Sema bana, jamani, mimi shida nayopitia hadi timu inakuwa hivi ni hili na hili na hili, wanachama wajue. Kuna moment Yanga ilifanya vibaya.
Kwa hiyo maana yake hiyo ndo kosa lake.
Kuna moment Yanga ilifanya vibaya, watu walisema Yanga hatuna hela, si ndio? Wajaandaa kubwa kuliko pale walikuwa wanachanga.
Walikuwa wanachanga.
Maisha si yalienda.
Ndio.
Mangungu, toka utuambie shida ni nini, kwa sababu ukisema oh, timu ikifanya vibaya sihusiki mimi peke yangu kwenye kufanya vizuri. Sawa, tuambie ni nani anayehusika. Yaani Mangungu, mimi nataka kusema jamani, timu ikifungwa muulizeni fulani au labda uulizeni mimi Mangungu, muulizeni Mo Dewji, muulizeni Magoli, muulizeni Ashabaraka, utuambie ni nani. Lakini sisi tunakujua ni wewe mwenyekiti. Na kwa nini unakuwa una meza? Unajua kuna moment mwenyekiti anaingia kwenye mabalaa ambayo hatamuhusu. Umeelewa?
Na kuna mshabiki mmoja au tuseme ni mzee, alikuwa leo amejaribu kutoa hoja yake, watu wengi wakawa wameungana nayo sana. Wakisema wao ndio mwenyekiti wao, yeye anacholaumiwa. Sasa akawa anajaribu kuelezea sababu ambazo kwa nini Mangungu yeye anajiulizaga analaumiwa, anasema yeye. Kwa sababu yeye ndio mwakilishi wao. Kama ulivyokuwa unasema wewe, wao wanatakiwa wapate report kutoka kwao. Manake kama mfano kama kwenye kikao siku ile, kwa maana mkutano ule wa wanachama walikuwa kuja kujadili mambo ya mwekezaji, yeye Mangungu ndo alikatisha.
Kwa sababu serikali ilitoa mapendekezo kwamba bana, kutokana na kinachoendelea timu iwe chini ya bodi ya wadhamini na hizi hisa asilimia 49 zigawanywe mara tatu.
ndio
Mangungu pale ndio ungesema alhamdulillah, nimepata sasa kaahueni sehemu ambayo matatizo yangu yanaisha. Bana wanachama, mnaliona hili pale, si uko mwenyewe, kwa sababu ule mkutano pale hapakuwepo na mwenyekiti wa bodi, uko wewe ndo doni pale. Imea pale ungeungana na wanao mkafanya jambo lenu kwa maslahi ya timu, lakini watu wanataka kujadili lile jambo, wajue wawekezaji wengine watatu wawili watakaokuja ni wakina nani.
Na wana faida gani na wanaweka shilingi ngapi? Wewe tayari ukamaliza mkutano, tufanye dua, haya mkutano umeisha. Kwa nini Mangungu usiingie kwenye lawama? Mangungu, lawama unazozitaka ni wewe mwenyewe, na kama huwezi kuongea step down, waache watu wengine waingie. Bana jamani, mbona nisikia tetesi mimi kipindi hicho nilikuwa bado mdogo sana. Mimi sio mkubwa. Swedi Nkwabi.
Swedi Nkwabi.
Swedi alijiuzulu.
Kaka zako tulikuwepo hapo.
Sasa alijiuzulu.
Ndio.
Aliona mambo magumu akasema yani ni mie. Na kipindi Swedi anajiuzulu Mosa alikuwepo pale pale.
Ndio.
Wewe Mangungu unakwama wapi? Wewe jipige zako chini, kwa sababu Mangungu kasema mwenyekiti halipwi mshahara, si ndio? Ina maana ni kazi ya kujitolea. Sasa kazi ya kujitolea unakaa hadi mashati ndugu yangu. Ya nini?
Maanake kama walomwajiri, maanake wanachama hawataki.
Ondoka, waachie timu yao jamani. Hey, mimi bana naona kama nalaumiwa. Akati muhusika ni wengine kama anavyosema kwenye interview zake, wewe unalaumiwa mimi peke yangu, akati timu ni project ya muda mrefu na kuna viongozi wengine. Step down, waachie. Kwa sababu wale ukiwaachia lazima tafutwe mwenyekiti.
Kwa hiyo ndio ushauri wako.
Kwa sababu la sivyo aongee. Mangungu, ongea. Sisi tupo tutakutetea. Mimi Mangungu tamtetea endapo kama ataendelea kuongea. Aongee tu. Aliongea moja ya Allan Okello, tulimtaka tukamkosa. Vile ndo unavyotakiwa. Na akatoa sababu, mkataba tu, vile unavyotakiwa. Yaani mwenyekiti unakuwa open. Bana, shida ilikuwa hela, Allan Okello tukamkosa. Leo hii kwa tetesi Mo alitoka akasema anadai Simba bilioni 81. Alitoka Mangungu akaongea. Salikaa kimya. Ina maana watu wanaaminije ni kweli? Sasa kwa nini mwenyekiti unakuwa uongei? Mambo yanapotokea sema. Mimi Mangungu nasema kuna hili na hili na hili, mimi ndo mwenyekiti wa Simba. Wewe ndo unamiliki hisa 51%. Unaogopa nini?
Ndio.
Katiba, kanuni zipo kwa niaba ya kuvunjwa. Mimi nakwambia marefu wenyewe wana sheria 17, anaingia kwenye mpira anavunja zote. Mkitaka kesho mnifungie. Timu imeshinda ile pale, maisha yanaenda. Unampiga nyundo, miezi yake 6 5 anarudi mzigoni. Lakini lengo lake ashafanyaje? Kalitimiza. Wewe unakwama wapi? Sema afu tuone anayekufukuza wewe nani? Wewe umechaguliwa na wanachama, upo kwa niaba ya kututetea. Hakuna hata mwenyekiti wa bodi ana uwezo wa kumshusha chini Mangungu, kwa sababu yule hajateuliwa, kachaguliwa. Mangungu toka ongea, sisi tupo tutakutetea.
Ndio.
Tupo wenye Simba yetu tunakutetea. Mangungu sema.
Shukrani.